Mimi kama mimi nilikuwa naomba wadau wanaosimamia mambo ya sheria na haki waweze kusimamia haki yangu ili niweze kupata haki kwenye hili.
Haki yake dada ipatikane, mtu aende mahakamani.
Ni takriban wiki 3 sasa tangu Bi Rehema John Matemba kupigwa visu na mumewe, ambapo mkono wake umekatwa katika tukio hilo la kutisha. Hali yake ya kiafya inazidi kuweka Rehema katika wasiwasi mkubwa, hasa kutokana na ucheleweshaji wa kesi yake kupelekwa mahakamani. Anapitia kipindi kigumu ambacho kinamfanya ahisi hofu na kutafuta msaada kutoka kwa wadau wa sheria na wasamaria wema ili apate haki pamoja na matibabu yanayohitajika.
Jina langu naitwa Rehema John Matemba. Ishi Murieti. Mimi ni fundi, najishughulisha na kazi yangu ya ufundi na shona. Kabla ya tukio mume wangu alikuwa hayupo. Alikuwa amesafiri kwenye mwezi mmoja kama na nusu, kuanzia Januari mpaka tarehe ile 21. Alivyorudi ile tarehe 21 akatukuta nyumbani. Waga ni mtu akija anasalimia, lakini ile siku alivyorudi hajasalimia. Kwa hiyo tukaona labda ana matatizo yake, kwa hiyo hatukumsemesha. Alinikuta nilikuwa na kazi zangu ile usiku, nikawa naandaa kazi zangu za kufanya, nikamaliza, nikawa kama ni Mungu tuseme. Sikupata usingizi. Kwa hiyo nilivyoandaa ile kazi yangu, nikaingia kwenye mashine nikashona mpaka asubuhi, sikuenda kulala. Asubuhi kulivyokucha, nikafanya kazi zangu za nyumbani, nikajiandaa, nikaondoka kwenda kazini, nikawa nimemwacha nyumbani. Jioni nilivyorudi watoto wakaniambia ametoka, nikawaambia sawa. Jioni alivyorudi akarudi muda wa saa 4 na mimi nikawa saa 3 saa 2 nimesharudi kutoka kazini. Haongei. Yaani hata watu tukimwambia njoo ule hajaja kula. Kwa hiyo tukawa tumeendelea vile, ilikuwa Jumamosi, Jumapili nikawa nimejiandaa kwenda kumsalimia babangu. Babangu alikuwa anaumwa yuko Moshoni. Nimeenda kumsalimia, nimerudi, tukamkuta nyumbani, tukamsalimia, akaitika. Kesho yake Jumatatu akawa ameondoka saa 11, hakuaga. Kwa hiyo sisi tukajua kwa jinsi anaondokaga haagi, na pia na hiyo siku atakuwa amefanya nini? Ameondoka. Jioni narudi kazini, nikakuta amerudi lakini hayupo. Imefika muda wa saa 4 wakati tunakula, tukamwona amefanya nini, amerudi. Tukamkaribisha, njoo ule. Akasema sawa, lakini hakuja. Basi mimi nikasema ngoja nipumzike hapa kwenye kochi ili baada ya muda niandae kazi yangu ya kushona, ili niweze kushona. Nilikuwa na nguo za Wakenya. Kwa hiyo nikasema nitaandaa, ngoja nipumzike afu nitaandaa. Baada ya kupumzika nikawa nimepitiliza. Nilipopitiliza ikafika ile saa 11. Nikawa nataka niamke, nikasema ngoja ifikie hata 12 kamili niamke. Ile saa 11 kama dakika 20 nikasikia mtu ananiita, Majunya, nikaitika eh. Akawa ni yeye sasa, akaniambia naomba unisamee kwa sababu nakukwaza sana, naomba unisamee. Nikamwambia haina shida, mimi nishazoea, wewe jiandae ufanye nini, uende kazini. Akaenda chumbani akarudi, akaniuliza tena. Nikamwambia wewe jiandae uende tu kwenye shughuli zako, mimi nishazoea kwa nini kuwalea watoto wangu, nitaendelea kuwalea. Basi akawa ameondoka. Akasukuma mlango kama anasukuma mlango wa kordo, ulikuwa ni aluminium. Ule mlango kalia shwi, nikajua ameenda chumbani kuvaa. Nikasikia kitu kama sauti ya kitu kinagusa jikoni, nikajua labda vyombo vimekaa vibaya. Kumbe sio vyombo, ni yeye alikuwa jikoni. Baada ya dakika 5 sijamuona, sijasikia akitembea. Nikasikia tu kile kisu cha hapa. Kwa hiyo hichi kisu cha hapa sasa akawa kimegusa kwenye hii nyama, kikagusa mfupa hapa. Nikawa nimekufa ganzi upande wote. Nikawa nimeshtuka. Sasa ile kushtuka nikaona panga. Nikamuuliza nimekukosea nini na nani atawalea watoto wangu, mbona ni wadogo?
Sasa nikaona ananishambulia, ikabidi sasa nifanyeje? Nimuite kakaangu. Ndo nikaa naita Devi, Devi, Balusi, Balusi. Akatokea yule kakaangu. Kakaangu akamuuliza, "He, vipi bwashe, nini unafanya?" Kwenye giza maana taa haijawashwa. Kakaangu akamuuliza unafanya nini? Akamwambia ngoja nimalize kwanza. Ndo ile kakaangu kumsukuma, ndo kakaja kale katoto kadogo sasa. Kamesikia kelele ndo na kenye kaka kamemsukuma. Akawa panga amelitupa jikoni pale. Ile sasa katika kakaangu anamfuata, akabeba panga lake akakimbia. Ndo nikamwambia kakaangu usimkimbize, wewe niitie tu watu wanifanye nini? Waniwaishe hospitali. Maana ukisema unamkimbiza mtu mimi nitaishiwa na nini? Na damu. Ndio tukawa majirani kwa kweli walivyokuwa na roho nzuri wakanibeba wakanipeleka hospitali ya Murieti.
Sawa, pengine mpaka sasa hivi hali yako ikoje na mtuhumiwa pengine amechukuliwa hatua gani?
Mtuhumiwa tunaambiwa yuko kituo cha Murieti kwa sababu kakangu alitoka hapa kwenda kumkamata huko kwao kijijini, akamleta mpaka kituo cha Murieti. Amefikishwa kituo cha Murieti, nikaitwa kwenda kusaini yale maelezo ambayo niliyaongelea kule hospitali. Lakini sasa mpaka leo tunavyoongea hivi, mtuhumiwa bado yuko kituo cha Murieti na hajapelekwa mahakamani. Na kadri tunavyouliza tunaambiwa jalada linaenda kwa mwanasheria kwanza. Likitoka kwa mwanasheria ndo tutapigiwa simu kwamba tuende mahakamani, lakini hatujui kama mtuhumiwa bado yuko kituo cha Murieti au yuko wapi.
Wasiwasi wako ni upi pengine sasa baada ya tukio hilo kutokea?
Wasiwasi wangu ni kwamba kwa sababu kesi bado haijaenda mahakamani, hatujui kama mtuhumiwa yuko uraiani au yuko kituoni. Sina amani. Na bado mi bado naendelea kuumwa, na kama hivyo mkono unavyoona bado hali yake sio nzuri.
Rehema ametoa wito kwa vyombo vya sheria kuchukua hatua za haraka katika kuhakikisha kuwa haki yake inapatikana, akieleza kwamba anaishi katika hali ya wasiwasi na hofu kubwa ya usalama wake.
Mimi kama mimi nilikuwa naomba wadau wanaosimamia mambo ya sheria na haki waweze kusimamia haki yangu ili niweze kupata haki kwenye hili, kwa sababu mimi sijui hatima yangu iko wapi. Hapa yenyewe nimehifadhiwa kwa watu na sijui watoto wangu wako kwenye hali gani. Maana mtoto wangu yenyewe sijui shuleni ni mbali na sehemu niliko. Kwa hiyo mtoto wangu kufika hadi shuleni ni ngumu, tumemstopisha asiende shule.
Kwa watoto wako mpaka sasa hivi wako wapi?
Watoto wangu wako hivyo wamehifadhiwa kwa watu. Kwenye mkono bado mkono hali yake sio nzuri, kwa sababu mpaka sasa hivi tukiuangalia umeshabadilisha rangi. Kwa hiyo hauko tena kwenye hali yake ya kawaida. Hii chuma niliambiwa kwa ajili ya kuzuia mfupa, kwa sababu alifika kwenye mfupa akaukata mfupa kabisa. Kwa hiyo tukaambiwa itakaa mwezi na wiki mbili ndo tukatoe, ndo tufungiwe POP. Lakini kwenye vidole bado, vidole vangu bado havijaweza kufanya kazi. Nilikuwa naomba wadau wa sheria waweze kunisimamia ili niweze kupata haki yangu na pia niweze kupata huduma kwa sababu ya mkono. Mkono wangu umebadilisha rangi, si hatujauelewa huko kwenye rangi gani, maana hapa una nyeusi, una njano, una nyekundu, kwa hiyo hatujaelewa ni kwa sababu gani. Kwa hiyo nilikuwa naomba wadau waweze kunichangia niweze kupata hata matibabu tofauti na haya niliyokuwa nimepata.
Naitwa Bariki John Matemba. Rehema ni dada wangu, na huyu alikatwa saa 11 asubuhi. Bwana wake akakimbia. Nilimtafuta, nikaenda nikampata Upare. Nimemkuta mlimani huko. Nimelala Upare siku mbili. Sasa hivi nashangaa kituo cha Mrombo cha Moreki nimemshikilia mpaka sasa hivi hatuendi mahakamani. Mimi nashangaa kwa nini wamshikilie mtumiwa? Kwa sababu kesi ya mauaji, je, angekufa huyu mtu? Si angekamatwa tu? Langu ni ombi langu kwa serikali mahakamani. Sidai haki yoyote ile, yule mtu apeleke mahakamani. Sitaki haki yoyote ile, yule mtu apeleke mahakamani. Kwa sababu dadangu ameshakuwa mlemavu. Sitaki haki yoyote, yule mtu apeleke mahakamani.
Kwa sababu ina maana hapa sasa hivi ina maana nimehangaika naye mwanzo mwisho, mimi ndo nahangaika. Nimehangaika na dada mwanzo mwisho mpaka amefikia hapa. Kila saa natembea usiku na mchana. Dada ndo nimehangaika naye mpaka sasa hivi ni hali yake ndo naiona hivi, ameshakuwa mlemavu. Watoto wapo. Watoto hata sasa hivi nilikuwa na watoto. Naangalia watoto nilikuwa nao nyumbani. Hata sasa hivi nilikuwa nao hapa sasa hivi. Kwa hiyo nilikuwa nataka haki yake dada ipatikane. Mtu aende mahakamani.
Kwa upande mwingine, Voice of Women Africa chini ya uongozi wa mkurugenzi Veronica Kidemi alifanya ziara kwa Rehema ili kumjulia hali na kumsaidia kivyovyote anavyoweza. Wanatumia jukwaa hili kuhamasisha umma kuhusu suala la ukatili majumbani na umuhimu wa msaada wa kisheria kwa waathirika kama Rehema.
Ukimwangalia dada yangu mkono wake alivyokatwa vidole, mkono amekewa chuma, mkono mwingine hivyo amekatwa hadi huku usoni. Na mimi ni kitu ambacho nilikipitia, nikapoteza mkono wangu. Nikimwangalia mkono wake wa kulia jinsi ambavyo unabadilisha rangi. Mimi hizi taarifa nimezipata kwa marafiki zangu, wakawa wananiambia Vero, tunaomba muone huyu dada. Kikweli sijawa mgumu kufika hapa kwa sababu najua changamoto hizi ambazo wanazipitia Rehema, na mimi nilizipitia. Na kadri unavyoona watu wanakuja kukuona ndivyo unavyopata at least relief. Kwa hiyo jamani, naomba wanasheria wa watu wa haki za binadamu LHRC, Taula, WiLDAF, mashirika mbalimbali, na wafahamu sana marafiki zangu. Mmekuwa bega bega kwa bega na mimi katika kesi yangu ile. Lakini hata dada Rehema sasa jamani, mimi naombeni msikie sauti yangu, naombeni mumwangalie huyu dada. Kwa sasa hivi amehifadhiwa mahali kwa ajili ya usalama wake, amehifadhiwa tu na Msamaria mwema na watoto wake ndo hivyo, na yeye changamoto, maana yeye ndo alikuwa anawaangalia, mume ndo hivyo. Wanasema yupo bado kwenye kituo cha polisi, kitu ambacho ni wiki 3 sasa hii kesi kwanza ifanyike ili tukio. Kwa hiyo tunaomba sheria ifuate mkondo wake. Tunaomba sheria ifuate mkondo wake.
Hali hii inahitaji ushirikiano wa dhati kutoka kwa vyombo vya sheria, wanaharakati na jamii kwa ujumla ili kuhakikisha kwamba waathirika wanapata msaada wanaohitaji na haki zao zinatekelezwa ipasavyo. Mimi ni Abel Lowassa na hii ni Asalo TV Online.